Unajua, ukiwa mhubiri mzuri, fundisha mambo tatu. Fundisha watu waelewe sadaka ni nini, fungu la kumi ni nini, saka ni nini. Saka inakuanga malipo vile mnalipa shamba ya Mungu. Ukienda Malaki 3:10 anakuambia leteni saka kamili kalani ili iwe chakula katika nyumba yangu. Alimkinijaribu kwa njia hiyo mtaona mimi ni Mungu wa majeshi. Tamfungulia madirisha ya mbinguni na kumwagia chini na mpaka chini mwagie baraka nyingi. Yeye ukipeleka fungu la kumi kwa upande ya mavuno, peleka mbegu ambayo umelima kwa shamba, usipeleke pesa. Na hiyo mavuno bapeane wasiojiweza, watoto wa yatima, wa mama wajane na wazee wajane. Ndiye aliombea.
Kama Ruto angekupea gari sasa kama sadaka,
Ningesema kama unasema hii fungu la kumi ya masipao, usinisabue kama fungu la kumi ya masipao, mimi namrudishia hiyo gari.
hesabu kama nini? Zawadi.
Hiyo asabue kama zawadi ameletea mimi kama rafiki unampa kitu.
Ambayo husiani na
Lakini asiseme ameleta hii gari kwa masipao ya Mungu, la. Aliyo fungu la kumi ya Mungu kwa masipao ya hapana. So put your trust in our Lord. Bali tumchinjie zawadi za hakika, tumuinamie, tuweke imani kwake. Sasa utachinja hii pesa? You cannot slaughter money.
So you mean you are telling me that everybody who is coming here.
Yeah, fungu la kumi ya Mungu anatoa kiumbe kiona uzima peke yake.
All right? Sasa now I'm getting you na kupata sasa mimi.
Hakuna malipo mengine hapa. Yeah, hakuna malipo mengine hapa.
Kwa hivyo huyu mtu akuje na bidhaa kama ng'ombe kulingana na kesi yako nayo, ule shida yake.
Na hiyo kesi na hiyo ng'ombe ndamrejesha naye nyumbani kwake. Tutaomba mbele ya Mungu nimwonyeshe kwamba amekutolea fungu la kumi ya kuteketeza ng'ombe ndio hii. Basi mwenyewe arudi na hiyo ng'ombe aende amchinjie. Mwisho.
Yohana, hii inakuwa tofauti. Hebu angalia, mimi ni mgonjwa, nimekuja na njiwa nini na ng'ombe ama kondoo yangu.
Unajua mimi nafanya kazi ya Mungu na niuliza vizuri, mimi nafanya kazi ya Mungu.
Yeah.
Siwezi nichukue kazi ya Mungu iwe yangu. Siwezi nichukue mali kwako.
Kwa hivyo wewe hutaki utajiria yote kutoka kwa mtu. Unasaidia for free. Mtu akikuja na kitu anaseme Mungu nimeleta hii, ameleta hii, unatakasa hiyo kitu na unamtakasa anapona na anarudi.
Ni kama hiyo kuku watachoma, kama njiwa watachoma, kama kondoo utaenda uchinje uchome, kama ng'ombe namna hiyo.
So uko na instructions zozote zenye
Si ati wewe utaniwachia hiyo mali hapa.
Sasa Yohana, nikuulize, mtu akikuja hapa kwambia nataka umsaidie uponyaji na ako na kiumbe ambacho kiko hai kwake, umalize kumhudumia aenda apeane sacrifice, utakubali?
Sawa.
Si ndio? Hiyo huwezi wachia mimi hapa.
Aya, sasa advice hao mapasta saizi wenye wameweka pesa.
Unajua mapasa wa sahii wanafanya biashara kwa injili ya Mungu. So unaelewa? Hata ulisikia hiyo pesa ilifanya wakaua Yesu. Yesu kwa ajili ya pesa. Sasa hiyo kusema utanitafuta uniingize kwa hiyo grupu utaweza.
Kwa hivyo wao wanafanya makosa.
Waongeleshe.
Wana makosa.
So waongeleshe.
Waongeleshe
Ongelesha.
Ongea nao mapasta.
warekebike, waache hiyo tabia mbaya.
So naonanga hata ndio naonanga machukizo na mimi na mahubiri. Generation Mungu mwenyewe analinda watu wake. Akiona makosa iko, namwambia acha urifaa kitabu uone mahali anaandika, anasema mwenye msingi kiharibika atafanya nini? Sikuchenga tena. Naambia sasa tayari hii mshaandika, mshaharibu kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu wewe silipisha Mungu, mwambie ambie mtu uletee pesa kiasi fulani. Hiyo kazi ni yake. Wewe ni mtumwa. Huwezi kati ya mtu wa Mungu. Ambia hiyo ndio sababu Mungu aligeuza Biblia. Anaona ukora wenu na wizi wenu kwa neno lake hataki. Sasa usifikirie hao mahubiri na mimi tunashikana. Hata sikia mara ya kwanza Yesu aliuawa na mahubiri walikuwako na serikali, watu wa administrator ndio walishikana na Yesu. Bakasema Yesu ni mwizi, bakachukua mbao wakatwika Yesu na wakaenda, kwa sababu Joseph alikuwa na workshop, na wakachukua mbao wakatwika Yesu wakamwekea msingi bali wakaenda wakamuua. Sasa usifikirie mahubiri unaona duniani hawa na mimi tunaelewana, hapana. Sasa hawa naonanga ni changamoto kabisa. Wakiona kama inafundisha mimi nakufundisha namna hii, ni fungu la kumi ya Mungu ni kiumbe kyake, sio shilingi. Maana naona mbaya sana, wanasema huyu anaharibu watu, sitakula. Lakini Biblia inasema usiongeze wala usitoe.
So wanafanya makosa kubwa.
Sasa wafanye nini? Wafanye inafaa wafanye nini?
Wana makosa kubwa. Msilamu anawasinda. Msilamu naonanga wanakuanga na siku wanaitwa Eid Fitri, wale wanaenda kula pilau. Wanakuanga wanatolea Mungu sadaka ya kuteketeza. Unaonanga wanachinja makondo, ng'ombe, mbuzi, nini. Hata mliona wakati ya corona. Waislamu si walitoa ng'ombe sijui wale ng'ombe 700 ama wakachinjia Mungu na corona ikasimama. Sasa Mkristo kazi yake ni mwizi. Wafate ukweli.
So hawa ambao wanaitisha pesa ni wezi.
Sasa mimi nakwambia ni mwizi.
Hao mabishopu wote wanapokea pesa kwa madhabahu zao ni
Ni mwizi. Wewe unaonanga Wakristo wanapiganianga kwa makanisa ama hapana?
Wana.
Sasa wanapigania kwa pesa. Na umeshaona kwa Waislamu kwa wanapigania kwa msikiti. Halafu
lakini maaskofu wetu na pasta wetu ni wezi, wanapigania kwa
ni wezi hao watu, unaona wanapigania kwa pesa.
Ai.